Ranjoni. Ranjoni. Hatutakiwi kuogopa. Hizi ndio zile changamoto alizotuambia mtawala tutakutana nazo. Sawa. Mimi kiukweli mimi nishaanza kuhofia, unajua. Unaweza tukafa bwana huyu. Sikiliza. Wewe, huyu na mimi. Keni mikono.
Milasi, milasi, izula bala, baadaye mwana pinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mitaa. Zawoneka wana
Karibu chakula, ewe mtawala wa kijiji cha Mkuyu.
elimale na pinga walie, ane familia tajiri chifu Mikuyu waima, zawaishi kwa amani na upendo ulumbili, ila tu baada ya chifo cha baba ya uchifu gabadilika maisha. Milasi, milasi, izula bala, baadaye mwana pinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mitaa. Baada ya msiba.
Alafu baba, jana wakati nipo chumbani kwangu nilikuwa nasikia sana makelele, alafu inaonekana kabisa dhahiri wewe ndio ulikuwa unaongea na wale watu. Je, wale watu uliokuwa unaongea nao ni kina nani?
Kumbe ulikuwa hujalala.
Nilikuwa sijalala.
Nilifikiri umelala. Nilikuwa naongea na askari wangu, nilikuwa nawapa majukumu yao ya kazi.
Sijawahi kuona askari zako unagea majukumu usiku.
Ni kweli ni dharura ya kijiji chetu cha Mkuyu.
Ni dharura gani?
Bado mdogo mwanangu, subiri ukue, utatambua kila kitu.
Sawa.
Vipi malikia wangu?
Mimi nataka nijue kwamba hawa maaskari wapo makini kwenye kazi yao au ni unaamua tu, maana wasije baadaye wakakubadilika ikawa shida hapa.
Sawa sawa, lakini amini kabisa kuwa mimi ninachokifanya sikosei, na ndio maana nimepewa cheo cha utawala katika ardhi hii ya Mkuyu. Niliowachagua na imani ni watu sahihi, watafanya vile mimi nahitaji.
Sawa mtawala wangu, nakuamini kwa hili lote linalotaka kutokea, naomba tu utulinde wote.
Kuwa na amani malikia kwa hilo.
Nashukuru.
Wewe vipi, mbona sikuelewi? Unakunywa kunywa sana maji. Baada ya kula chakula kwanza, unataka tumbo lijae na maji, si ndio? Eh?
Enyi wakuu wangu,
Nimekuja kwenu, naomba mnisaidie kutokana na huu uchawi mlionipa. Mtawala wa kile kijiji ninachoishi amewatuma vijana wake kwenda kwa mganga Ndalu. Hivyo basi, jambo langu ninalotaka kulifanya katika kile kijiji litakwama. Naomba msaada wenu wakuu.
Tumekusikia kwa wakati huu. Hiyo hazina ulokuja nayo, hakikisha unanena kile unachokitaka kwa haraka zaidi, kitaenda kuwezekana.
Sawa mkuu, nimeelewa. Na kutuma uende huko alikoenda hao vijana wa mtawala wa kijiji cha Mkuyu, ukafanye kila kinachowezekana washindwe kumleta mganga Ndalu hapa katika himaya ya kijiji cha Mkuyu. Na kuamuru, nenda kaifanye hiyo kazi.
Chiko, unajua mpaka nimekuvuta hapa, unajua jinsi gani ninavyokuhitaji. Kwani usinipeleke kwenu?
Zalau. Hivi vitu vyote ambavyo nimekufanyia, mambo yote ambayo nimeyafanya, bado tunang'ang'ania kuja kwetu. Nimekwambia mimi sihitaji mtu aje nyumbani kwetu pale. Sijakwambia nataka kuolewa. Alafu unadhani kwamba huyo mdogo wako Kifundo huko alipoenda anaweza karudi salama? Eh? Au huyo mganga Ndalu alioenda kumfuata wanaweza karudi naye hapa?
Alijuaje? Na wakati mtawala alishawatoa watu wote usiku, itakuwaje?
We Zalau we. Zalau. We Zalau we. Ha? Zalau. We Zalau. Yaani bora ungebaki hapa hapa. Lakini sio kukimbia. Umejitafutia matatizo makubwa sana. Na nitakuonyesha.
Bwana Fungamali, tufika kweli.
Tunafika Bogojo. Hakuna kukata tamaa. Sawa. Umeelewa?
Sasa kwa masuala yenyewe haya bwana Fungamali, si bwana turudi nyumbani Fungamali.
Hizi ni changamoto ndogo ndogo. Ina maana nani hapendi kukomboa hichi kijiji?
Mimi napenda. Lakini bwana Fungamali, changamoto ni nyingi. Mpaka dakika hii mimi moyo wangu kabisa umeshakwisha na nguvu.
Sawa. Lakini wanaimaya wote wa Mkuyu, masikio yao, macho yao na mioyo yao iko kwetu. Tukifeli tumewafelisha. Tukifeli tumemfelisha mtawala wetu mwenye nguvu kabisa. Twendeni.
Bwana wewe Fungamali, unajua ndio kiongozi wa msafara huu. Unatuhakikishia uhakika tunafika siku kwa usalama.
Nashukuru nimekutana na yeye kibaraka wa mtawala. Mambo yanayoendelea katika hii kijiji inaonekana dhahiri muhusika yupo katika eneo hili. Sasa basi, mimi haina budi kukupa hizi taarifa. Hii sehemu sio salama. Sasa basi, nitafute kwa muda wako kuzipata hizi habari.
Hivi hawa vijana sasa hivi wana matatizo gani ndani ya hii himaya? Kona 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 kona. Ah! Sija kanikuta na mimi.
Mke wangu, unajua haya matatizo yanayotokea kijijini hapa yanasababishwa na mtu mmoja tu, na si mwingine ni Mama Chiku. Na ndio maana mimi unioni nikishughulika na matatizo yenu, kwa sababu najua kabisa anayesababisha yupo. Kwa hiyo mimi ninachoona ni bora tu aambiwe mtawala, huyu mtu akamatwe na apewe adhabu kali.
Hivi mume wangu, hivyo vitu unavyoongea wewe una ushahidi navyo gani? Eh? Hau unaongea ongea tu mradi uongee. Fanya huko mtawala akisikia. Utakwenda kumueleza nini wewe? Mume wangu, angalia vitu vingine vya kuongea, sio na kurupuka kurupuka.
Bogojo. Bogojo. Bogojo.
Mtoto wa 2000. Kwanza uone alivyonawili. Wewe uogopi? Atoroke Kisanga, siwezi kumwacha mtoto huyu. Lakini sasa porini ukaja kajaje? Huko porini.
Milasi, milasi, yani chizaza kakosa akikapata ushirikina kuimaliza mita zawoneka wanaweli male na pinga walie ane familia tajiri chifu mikuyu waimai zawaishi kwa amani na upendo ulumbili, ila tu baada ya chifo cha baba.
Bizai, Bizai, Ibwe.
Figoya.
Hivi Bizai, haya mambo mnayofanya hapa kijijini mnapata faida gani? Au mnaona raha tu kijiji kinavyokuwa kwenye matatizo? Na kwa nini msiache? Kwa sababu hayana faida yoyote ninavyoona mimi. Naona tu mnahatarisha tu amani ya kijiji. Isitoshe nyinyi ni watu wazima, mnatakiwa muongoze kijiji. Tena nyinyi ambao mnatakiwa muongoze kijiji kwa amani, ndio kwanza mnakihatarisha. Hivi mnaona mama iko sawa kweli hiyo?
Alafu wewe mdomo wako huo. Huo mdomo utakuponza huo. Kwa nini unapenda sana kutufuatilia? Wewe jifanye umekuwa. Tutakufanya vibaya.
Sikiza mama, nikwambie kitu kimoja. Usizani haya mnayoyafanya Kila mtu hapa kijijini anaogopa, wengine wanawaheshimu tu. Na pia ipo siku itakuja kuwatokea puani.
Alafu wewe kijana wa sasa, wewe endelea kutufuatilia tu, nitakuonyeshea.
Mwajei, kama vile unavyojua hapa Kifundo alikuwa anakaa na kaka yake. Kwa sasa hivi Kifundo hayupo, kaka yake kabaki peke yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tukamuone.
Ila kweli Biti, sisi tukamuone. Si unajua hiki kijiji cha Mkuyu kilivyo.
Nakijua shoga yako, twende.
Dharau. We dharau.
Dharau. Dharau. Dharau.
Na jina lako linaendana kabisa na mambo yako.
Dharau.
Mlango kwa nje inaonekana upo wazi, lakini kwa ndani umefungwa.
Basi hapo tufanye kitu. Mimi naona tukimbie kwa mtawala kutoa hizi taarifa.
Sawa Mwajei, bila kuchelewa.
Basi sawa, wewe niharakishe.